Yes, hapa ni timu yetu nzuri kabisa kupitia PerfectoTV. Das wameweza kutupia kuweza kucheki yale entertainment ambayo anakuwa na drop katika kodi ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, niweze kuchekecha kwako. Of course, mimi naitwa Perfect Crispin. Tuanze tukacheki headlines. Leo kupitia PerfectoTV, Abdul Kiba ameamua kutolea ufafanuzi kuhusu nukuu iliyosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu kujiunga lebo ya WCB. Vile vile leo Linah atazungumzia jinsi ambavyo anamfeel Rapper Darasa kuwa baba watoto wake. Vile vile leo utasanukia good news ya Petermsechu, ngoma yake Nyota kushirikishwa na movie mpya kutoka Marekani. Baada ya kuweza kucheck headlines, hapa ni tema details kupitia PerfectoTV. E bana, kama unakumbuka vizuri, wiki iliyopita kulikuwa na vitu ambavyo vimesambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Abdul Kiba kujiunga na lebo ya WCB, lebo ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Sasa Alikiba leo ametoa ufafanuzi kupitia PerfectoTV na hivi ndio ambavyo anasema na sisi.
Kweli nilizungumza hivyo, lakini nadhani wengi wao walitafsiri vibaya kauli yangu, kwa sababu juu ya kuzungumza mtonyo tu nilimaanisha kwamba na uwezo wa kufanya nao kazi, aidha ikitokea maybe featuring au ikitokea maybe kuna show naweza nikajoin nao, kwa sababu ni mkataba ambao utatakiwa upite hapo and then pesa imwagike, mimi nifanye nao kazi. Ila sikumaanisha kwamba na uwezo wa kuhama lebo kutoka lebo nilokuwepo nayo kwenda lebo yao, hapana kabisa. Ila nadhani wengi wao waliipokea kauli yangu vibaya. Sidhani kama itawezekana kwa sababu lebo yangu nilokuwepo nayo ina uwezo mkubwa, ina uwezo wa kufanya kila kitu na inashughulikia kazi zangu vizuri. So sidhani.
And that's it kupitia PerfectoTV. E bana, pia kama tamaduni za Kiafrika au Tanzania kama zingekuwa zinaruhusu kwa mtoto wa kike kumpiga sound mtoto wa kiume, basi leo ingekuwa ni moja kati ya mabinti wazuri kabisa kuweza kuwapiga sound watoto wa kiume na kuwatokea. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu Linah anatamani Rapper Darasa angekuwa baba watoto wake. Kwa nini sio mtu mwingine awe Darasa? Linah anapiga story na PerfectoTV.
Naweza nikasema kwa character alizonazo, si ndivyo? Kwa namna alivyo Darasa, he is a father, yani he is a man. Nimekaa na Darasa kwa muda mfupi, lakini nimemkubali sana. No, yani maana hiyo nimeiongelea kama ni mtu ambaye ana sifa zote za kuweza kuwa mwanaume ambaye namtaka, ila sijai namchukulia kama brother yangu, yani sijai kumfeel kimapenzi, lakini nimekaa naye kwa muda mfupi, nimemwona ni mtu fulani ambaye ana busara, yani ni aina ya mwanaume sema da, this guy I wish ningekuwa na hisia za kimapenzi naye. Katika wasanii wote, I wish my boyfriend angekuwa hivi kabisa. Sijai kumwambia. Ila anajua namkubali, yani anajua Alina ananikubali sana. Na mimi najua ananikubali sana. Tunakubaliana, namkubali, yani ni mwana. Ila anajua tu mwanangu nakukubali sana. Yeye anajuaga tu namkubali, yani tunajua. Of course namkubali, lakini tukienda kwenye upande mwingine tena ule ana kila kitu, yani mapungufu kila mtu anayo. Lakini ukija kwenye vile vitu ambavyo mtu yoyote anaweza akampenda, akamuelewa, anavyo. Ndio hivyo ambavyo mimi nimeviona kwa mimi.
Na chapter 255 naifunga na story ya hitmaker wa single ya Nyota. E bana, inawezekana kabisa ngoma ya Nyota ni single pekee ambayo amefanya Petermsechu katika ngoma zake zote, ambayo imempa mashavu mengi sana, kwa sababu mwaka jana iliweza kumuingizia mitonyo mingi katika kampeni, na pia single hiyo Good News imeweza kuingia katika moja kati ya movie mpya kutoka Marekani kuhusika kama soundtrack. Petermsechu anapiga sona 255. Inahusu nini hiyo movie na itakuwaje?
Ninao furaha kabisa kwa kusema kwamba nyimbo yangu ya Nyota ambayo niliimba Naamini, ambayo iliandikwa Naamini vile vile, imepata shavu katika movie ambayo inafanywa na Wamarekani, na hao Wamarekani wa msingi wamekuja kuifanyia Tanzania sehemu za Miono kule Bagamoyo, movie ambayo inaitwa Pili, ambayo itakuja kuonyeshwa kwenye sinema kubwa sana Marekani, na kuna kitu inaitwa Sundance inafanyikaga Marekani na huko Uingereza, ambao Mrisho Mpoto anaifahamu vizuri, itaonyeshwa huko. Walinitafuta wao, walifanya research, wakaangalia hii nyimbo imefanyika wapi, contact za huyo mtu ziko wapi, wakatafuta kupitia studio, wakampata producer aliyefanya, producer akanitafuta mimi. Okay, wakanicheck kwenye email, tukatafutana, tukakutana, tukaongea nao. Mimi nikawauliza tu, nyie mnachotaka kunifanyia ni nini? Kwa hiyo kimsingi wao sasa wakati wananitafuta walikuwa na hofu ya kuhisi kwamba labda nitachaji hela nyingi sana au nitataka vitu vikubwa sana kwa wao kutumia ule wimbo, lakini ikumbukwe kabisa Amini aliniandikia nyimbo bure na studio nilifanya bure, Kuchajiwa chochote, na ndio nyimbo ilinipa mafanikio. Kwa hiyo binafsi kuona sababu ya kuwachaji wazungu wa watu ambao wamekuja kufanya movie inaitwa Pili. Kwa hiyo nikawaambia tu nyie, kimsingi kama mlikuwa mna plani ya kuitumia kwenye kisini kidogo, hebu itumieni kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila malipo yoyote, bila chochote. Wazungu walifurahi sana, na mimi niliamua kuifanya vile kama shukrani tu, kama watu wameona ni muhimu kutumia nyimbo yangu ya Nyota kwenye movie yao kubwa, hamna haja ya kuwachaji kwa sababu opportunities zinapatikana.
And that's it kupitia PerfectoTV. Hivyo ndio ambavyo tunakuwa tunafanya kila siku kuweza kuhakikisha unapata zile stories zote kale ambazo zimedrop katika kodi ya Bongo Tanzania, in case unakuwa unapitwa na vitu vingi sana. That's why PerfectoTV ipo hapo kwa ajili yako. Mimi naitwa Perfect Chris Pinai. Unaweza ku catch up nami kupitia akaunti yangu ya instagram.com, twitter.com pamoja na Facebook. Na pia unaweza kuniadd kupitia akaunti yangu ya Snapchat, na pia kila siku unaweza kupata infotainment kama kupitia perfect255.com. What more can I say? I'm out of here.